Kwa mengi, subscribe tafadhali.
China yasaini makubaliano ya ushirikiano na Samoa wakati ikitanua ushawishi wake kusini mwa Pacific. Na wanajeshi waandamizi Kongo wahukumiwa kifo kwa kuwauzia silaha waasi. Habari kamili. Lysychansk. Ukraine imesema inafanya kila iwezekanalo kuulinda mkoa wa Donbas ambako operesheni kali inayoendelea ya Urusi inavilazimu vikosi vya Kiev kufikiria kujiondoa kutoka baadhi ya maeneo ili kuepuka kuzingirwa. Urusi inafanya vita kamili katika maeneo ya mashariki ya Donetsk na Luhansk katika mkoa wa Donbas, kitovu cha viwanda ambacho Rais Volodymyr Zelensky anatuhumu Moscow kwa kufanya mauaji ya kimbari. Katika hotuba yake ya kila siku kwa Waukraine, Zelensky amesema Warusi wamepeleka kwa wingi zana nzito na askari wa akiba katika eneo la Donbas. Wanaharakati wanaopigania kujitenga wakiungwa mkono na Urusi wamesema wameukamata mji wa Liman kati ya Severodonetsk na Kramatorsk kwenye barabara ya kuelekea miji muhimu ambayo bado iko chini ya udhibiti wa Kiev. Kiev. Mshauri wa rais wa Ukraine na mjumbe wa mazungumzo ya amani Mikhailo Podolyak amesema leo kuwa makubaliano yoyote na Urusi hayawezi kuaminika na kwamba Moscow inaweza tu kukomeshwa katika uvamizi wake kwa nguvu. Podolyak ameandika kwenye ukurasa wake wa Telegram kuwa Urusi imedhihirisha kuwa ni nchi ya kikatili na kwa hiyo mtu katili anaweza tu kukomeshwa kwa nguvu. Urusi na Ukraine zinalaumiana baada ya mazungumzo ya amani kukwama, ambapo mazungumzo ya mwisho ya ana kwa ana kuwahi kufanywa yalikuwa ni Machi 29. Kremlin ilisema mapema mwezi huu kuwa Ukraine haionyeshi nia ya kutaka kuendelea na mazungumzo ya amani, wakati maafisa mjini Kiev wanailaumu Urusi kwa kukosekana kwa maendeleo. Jumatatu wiki hii, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema rais wa Urusi Vladimir Putin ndiye afisa pekee wa Urusi anayeweza kukutana naye kujadili jinsi ya kumaliza vita hivyo. Apia Samoa. Samoa imetia saini makubaliano ya pande mbili na China leo ikiahidi ushirikiano mkubwa zaidi, wakati waziri wa mambo ya kigeni wa China akiendelea na ziara yake katika eneo la kusini mwa bahari ya Pacific. Taarifa kutoka kwa serikali ya Samoa imesema waziri wa mambo ya kigeni wa China Wang Yi na waziri mkuu wa Samoa Fiame Naomi Mata'afa wamekutana na kujadili mabadiliko ya tabia nchi, janga la korona na amani na usalama. Ziara hiyo ya waziri Yi imezusha wasiwasi miongoni mwa washirika wa nchi za Magharibi. Maelezo ya mkataba huo hayako wazi, lakini rasimu ya makubaliano iliyovuja awali na kutumwa kwa nchi kadhaa za Pacific ilielezea mipango ya kutanua ushirikiano wa usalama na kiuchumi. Ziara ya wajumbe hao wa China katika nchi 8 imewafanya viongozi wa nchi za Magharibi kuwahimiza wenzao wa kikanda kukataa jaribio lolote la China kutaka kutanua uwezo wake wa usalama katika ukanda huo wa bahari. Rio de Janeiro. Video inayoonyesha kifo cha mtu mweusi kwa kukosa hewa akiwa mikononi mwa polisi nchini Brazil imezusha hasira nchini humo. Video hiyo inamwonyesha mwanaume huyo Jesus Santos akizuiliwa na maafisa wawili wa polisi wa barabarani. Katika video hiyo inaonyesha akiwa ndani ya gari la polisi lililojaa moshi. Picha kutoka jimbo la kaskazini mashariki la Sergipe zinaonyesha jinsi maafisa hao wa polisi walivyopambana kwa nguvu na kumbana mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 38 nyuma ya gari la polisi. Mwanaume huyo licha ya kupiga kelele, polisi walionyesha kutojali kabisa. Mitandao ya kijamii imejaa picha za tukio hilo, huku mamia ya watu wakiandamana na kufunga barabara na kuchoma matairi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Malabo. Viongozi wa Afrika wapo mjini Malabo nchini Guinea ya Ikweta kwa siku ya pili leo kuhudhuria mikutano miwili ya kilele. Viongozi hao wa Umoja wa Afrika wametoa wito wa kuongezwa uhamasishaji ili kutatua mzozo wa kibinadamu ambao umesababisha mamilioni ya watu kupoteza makazi yao na zaidi ya watu milioni 280 kuteseka kutokana na utapiamlo. Baada ya mkutano wa kwanza na wa kipekee wa Umoja wa Afrika uliofanyika hapo jana kwa lengo la kuchangisha fedha za kushughulikia mizozo, hii leo wanajadili masuala ya ugaidi na mabadiliko yasiyo ya kikatiba, wakati ambapo bara la Afrika linakabiliwa na machafuko yanayofanywa na makundi ya itikadi kali katika baadhi ya mataifa barani humo. Wakuu hao wa nchi na viongozi wa serikali pia watajadili mapendekezo yaliyomo katika tamko la Accra Juu ya mabadiliko ya serikali inayofanywa kinyume cha katiba. Bunia. Mahakama ya kijeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewahukumu adhabu ya kifo wanajeshi wanane, akiwemo kanali mmoja na mameja wawili pamoja na raia watatu kwa kuwauzia silaha waasi. Kesi hiyo ilifunguliwa mwezi uliopita katika mkoa wa Ituri unaokumbwa na machafuko. Washukiwa hao walikabiliwa na mashtaka ya kuuza bunduki na risasi kwa kundi hatari la CODECO ambalo linatuhumiwa kwa kufanya mauaji ya mara kwa mara ya kikabila. Katika kikao cha kusikilizwa kesi hadharani, rais wa mahakama hiyo Kanali Kelly Dianga aliwahukumu maafisa hao watatu waandamizi, kapteni na wanajeshi wengine wanne kwa ushirikiano wa uhalifu, uhalifu wa kivita na kushiriki katika harakati za uasi. Raia hao wanawake wawili na mwanamume mmoja pia walihukumiwa kifo kwa kushiriki katika suala hilo, wakati raia wengine wawili walipewa kifungo cha miaka 10 jela kila mmoja. Paris. Maelfu ya mashabiki wa kandanda wanamiminika katika mji wa Paris kutizama fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kati ya Real Madrid ya Uhispania na Liverpool ya England itakayochezwa baadaye leo katika uwanja wa Stade de France. Carlo Ancelotti analenga kuwa kocha wa kwanza kushinda kombe hilo la Ulaya mara nne, akiongeza kwenye mafanikio yake ya 2014 wakati alipokuwa na Real Madrid kwa mara ya kwanza. Muitaliano huyo alishinda mataji mawili ya kwanza ya Ulaya akiwa na AC Milan ya Italia mnamo mwaka 2003 na 2007. Liverpool ilishinda ubingwa wake wa Ulaya kwa mara ya sita katika fainali ya 2019 ilipoifunga Tottenham Hotspur mabao 2-0. Vijana hao wa kocha Mjerumani Jurgen Klopp wanaweza kumaliza msimu huu wakiwa na mataji matatu. Tayari walishinda kombe la FA na kombe la EFL. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Mimi ni Bruce Amani. Sasa ni makala.
DW Maoni.
Somalia sasa ina rais mpya Hassan Sheikh Mahmud aliyechaguliwa na bunge wiki iliyopita, ikiwa ni baada ya uchaguzi wa rais kuahirishwa zaidi ya mwaka mmoja. Rais mpya Hassan Sheikh Mahmud sio mgeni katika jukwaa la siasa wala katika ikulu ya mjini Mogadishu. Aliwahi kuwa rais wa nchi hiyo na sasa amerejea tena wakati nchi hiyo ikikabiliwa na changamoto lukuki. Rais Mahmud ameahidi uthabiti na uongozi imara utakaoirudisha usalama katika nchi hiyo inayoandamwa na uasi wa kundi la itikadi kali la Al-Shabab ambalo kimsingi hivi sasa linadhibiti sehemu kubwa ya nchi hiyo. Punde baada ya kuchaguliwa Rais Hassan Sheikh Mahmud, Marekani ilitangaza kurudisha kikosi chake cha wanajeshi wachache katika nchi hiyo, hatua iliyozusha pia maswali ndani na nje ya Somalia. Je, rais mpya Hassan Sheikh Mahmud ataleta mabadiliko gani nchini Somalia? Wasomali wana matarajio gani na nchi jirani zinategemea nini katika uhusiano na uongozi huo mpya, na hususan Kenya ambayo iko kwenye mgogoro wa mpaka wa bahari na taifa hilo la upembe wa Afrika? Kuyajadili hayo na mengine kwenye maoni mbele ya meza duara, nimemwalika kutoka Kampala mwandishi na mchambuzi wa siku nyingi Ali Mutasa. Huko Nairobi, Kenya, nimemwalika mkuu wa shirika la waandishi wa habari wa vyombo vya kimataifa Kennedy Wandera, na huko huko Nairobi yuko pia aliyewahi kuwa mkuu wa idhaa ya Kisomali ya radio BBC London Mohamed Abdullahi. Vile vile hapa studio mjini Bonn ni mimi mwenyekiti wako Saumu Mwasimba. Karibuni.
Asante, asante.
Labda nianze kwako mzee Abdullahi huko Nairobi. Wasomali nimeona barabarani wakishangilia kwelikweli baada ya kuchaguliwa au kutangazwa mshindi katika uchaguzi wa rais Sheikh Hassan Mahmud. Umeupokeaje wewe uchaguzi huu na kuchaguliwa kwa rais huyu mpya?
Asante Saumu. Alivyopokea ni kwamba watu wengi wamefurahia, na sababu muhimu ni kwamba kumekuwa na mageuzi katika nchi. Rais wa zamani ambaye alikuwa ameshikilia kwa muda mrefu kupita ule muhula wake, yaani yeye ilikuwa awe pale mwisho alikuwa amalize shughuli tarehe mwezi wa Februari mwaka jana. Kwa hiyo akaendelea kutumika kwa muda wa miezi 15 ya ziada.
Kwa udhuru kwamba alikuwa anataka kufanya kura ya sauti moja kwa mtu mmoja, jambo ambalo haiyumkiniki, haliwezi kufanyika kwa sasa Somalia kutokana na changamoto za kiusalama na mambo mengineyo. Kwa hiyo watu wengi wamepokea kwamba sasa ile rais ameondoka na amekuja rais mwingine ambaye ataweza kuendesha shughuli. Lakini kumbuka hao wale watu wengi, wale watu ambao hawaungi upande wowote, walikuwa wanataka watokee na hii serikali ya yani wapishane, na pia wale wapinzani wale wanamuunga mkono Hassan Sheikh pia walisherekea, lakini kuna wale ambao walikuwa wanamuunga Farmajo, walikuwa wanampinga Hassan Sheikh, wao pia walilalamika wakasema hivi kwamba wakati ambapo yeye alikuwa anashikilia madaraka ni kwamba ufisadi ulikithiri katika nchi na palisemekana na kwamba watu waliingilia mambo ya umma, hata katika familia yake alilaumiwa kwa kiasi fulani. Hayo yapo, lakini kwa jumla matarajio ni mema, na jambo ambalo linaleta matarajio ni kwamba huyu bwana sasa ana ujuzi, amekuwa rais kwa muda wa miaka karibu 5.
Kwa mengi, subscribe tafadhali.